Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba picha ambazo zinasambazwa ni picha za passport, na tunajiuliza passport hizi mitandaoni zimefika wapi? Na hakika watu wanayo hiyo text ambayo inasambazwa, inanitaja mimi kama jasusi. Jasusi ni accusation mbaya sana. Baadhi ya nchi ukiwa jasusi maana yake unanyongwa. Labda mimi niseme tu kwa waandishi wa habari kwamba hili jambo ambalo limefanyika hapa na hao ambao wamezua hicho ambacho wamekizua, nadhani jamii inatakiwa ifahamu yote, kwa sababu hili swala lipo nchini, lipo nje ya nchi. Tunatumia ma message kutoka mpaka Marekani kuhusu swala hilo. Kwa hiyo tutumie platform hii kueleza ukweli ulivyo, na ni vizuri watu wanapofanya masuala kama hayo wangefanya utafiti wa kutosha sana, lakini bahati mbaya wamekurupuka, lakini nia inafahamika ni kuchafua mtu. Lakini pia tumeona kwa kipindi kirefu kuna watu wanatumia mitandao, wanatumia vyombo vya habari na waandishi wa habari wanatumika kwa ajili ya kuchafua si mtu tu, lakini mpaka serikali yenyewe. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye hilo. Sasa kibinafsi, labda niseme kwamba katika familia yangu mimi, kati ya ambao tumezaliwa sisi, tulipata bahati kuzaliwa mapacha wawili, na nitakuonesheni picha zote zinazohusiana na huyo pacha mwenzangu tukiwa pamoja. Yeye aliishi hapa, alisoma hapa, lakini ilipofika mwaka 86 yeye alipata fursa ya kwenda kusoma huko Czech Republic, na ndo maisha yake yote yako huko. Kaoa mtoto wa Czech Republic, kazaa hao watoto wawili ambao huku tunaita maafkasti, maana wamechanganya Mzanzibari na Czech. Na katika maisha yangu mimi mwenyewe sijawahi kwenda huko Czech Republic. Maana angalau ingekuwa nimekwenda, sijawahi hata kukanyaga Prague imekaaje. Ndugu wangu mimi, ama tutaonana anapokuja hapa au wakati mimi niko UK, yeye anakuja kule, tunaonana. Sasa watu wengi sana hawajui kwamba mimi nina pacha mwenzangu. Na kipindi cha mwezi mmoja uliopita nyuma alikuweko hapa, yeye pamoja na watoto wake ambao wanamfahamu walikuwa wanajua huyu ni Muhammad, jina lake ni Muhammad Ali Sharif. Ambao hamfahamu wanasema mbona huyu leo ile kutusalimia sio yeye mwenyewe. Kwa hiyo wananipigia simu wanasema mbona nimekuona pala fulani kama umenidharau hivi? Hapana, huyo ni pacha wangu, maana tumefanana sana. Sasa kinachonisikitisha zaidi ni kwamba picha ambazo zinasambazwa ni picha za passport, na tunajiuliza passport hizi mitandaoni zimefika wapi? Kwa sababu pasipoti unapoziwasilisha ni immigration. Kwa hiyo ina maana kuna maafisa wa migration wameziona zile, wakaziscan, wakasema sasa tutumie fursa hii hii, lakini hawakufanya utafiti wa kujua kwamba maana mkiwa pacha inakuwa siku ya kuzaliwa ndio hiyo hiyo, si ndio? Mimi tofauti yangu na yeye ni dakika 5 tu. Kwa hiyo mambo haya yamezushwa mengi sana, na na hakika watu wanayo hiyo text ambayo inasambazwa, inanitaja mimi kama jasusi. Jasusi ni accusation mbaya sana. Baadhi ya nchi ukiwa jasusi maana yake unanyongwa. Unanyongwa kabisa. Unawekwa hapo, unapigwa risasi, unakwenda na maji. Sasa shutuma hizi nayoomba jamii ifahamu kwamba ni za kupotosha, ni za uongo. Utafiti hawakufanya hawa watu, wamekurupuka, lakini Mungu kawaadhiri kwa sababu ukweli siku zote utashinda. Wanasema ukweli ukidhihiri, uongo ukaa pembeni, au uongo hujitenga. Sasa ningeomba kwa nafasi hii ambayo mnayo muwarudishie hizo salamu kwamba hayo wanayosema ni uongo, na kuna siku ambayo pengine yeye anakuja Disemba hapa Mtamuona mwenyewe mwenye pasipoti yake, lakini sio mimi. Nina pasipoti yangu ya Kitanzania ambayo nayo pia mle imeonyeshwa, wameipata vipi sijui. Na ni kitu ambacho kinanisikitisha kwamba inaonekana ndani ya system watu wanashirikiana na hawa ambao hawatutakii mema nchi yetu. Sisi tuko hapa ni wazalendo, tuko hapa tunafanya kazi. Katika maisha yangu mimi nimepata fursa hii ambayo nimejitolea kuhakikisha kwamba nitaitendea haki nchi yangu, lakini pia yale ambayo nina uwezo nayo nitayafanya kwa ajili ya maendeleo, si yangu mimi tu, lakini kwa taifa na kwa kila mtu. Chengine ni kwamba mimi ni mtu ambaye pia nina familia, imeshtushwa familia yangu kwa hili, na labda niseme kwamba itafika siku hawa watu watashikwa. Itafika siku, kwa sababu system inafanya kazi, wanajulikana tayari in a way, japo hatujaambiwa, lakini na hakika system tayari imeshawajua ni nani. Lakini pia hawa wanaohusika wakiwa waandishi wa habari watasemwa ni nani, lakini pia hawa ambao wameweza kutoa hizo taarifa za pasipoti ambazo mara nyingi huwa ni vitu vya watu vya siri, kuweza kuvitia hadharani ukaonyesha watu. Kwa hiyo ningekuombeni kama waandishi wa habari mlichukue hili positively, mlieleze vilivyo, na kila ambaye atahitaji kuona hizo picha ambazo zinaonyesha, maana kuna picha nyingine unaweza kusema hii ni ya kompyuta imetengenezwa. Hizo utaziona, utaona hasa kwamba hawa ni mapacha kweli. Kwa hiyo baada ya hayo mimi niwashukuruni sana, lakini ningeomba support yenu ili hili jambo jamii iweze kujua, sisi tuweze kukaa katika amani, tuweze kuendesha nchi yetu na tuweze kufanya kazi zetu vizuri sana. Nashukuruni sana. Ameondoka hapa 1986.
Kwa hivyo ana uraia wa Czech.
Kwa hivyo yeye ana uraia, ana pasipoti ya Czech.
Ya Czech.
Hana hata pasipoti ya Tanzania, sababu huruhusiwi. Ukisha kuichukua ile ina maana hii mimi pasipoti yangu ni ya Tanzania.
Yeah, I know. Sasa pacha yako anaingia vipi kwamba kaingia kukusudiwa yeye au ndo muonekano wewe?
Walivyofanya, wamechukua wakati wanasafiri yeye na watoto wake. Ina maana pale airport wamemuona. Na mimi sasa hivi inaonekana kama najulikana sana. Kwa hivyo watu wakasema, mbona huyu tunamjua ni mkurugenzi mtendaji wa ZIPA na pasipoti ya Kicheki.
Czech.
Wakazichukua zile pamoja na hizo picha nini pasipoti za watoto wake. Kwa hivyo hawa wanaohujumu sasa wakaitumia fursa hiyo kusema kwamba huyu ni mtu mmoja, sio wawili.
Okay.
Na mtu mmoja wenyewe ni mimi, lakini nina pasipoti mbili. Hilo ndio walilokosea.
Ndio swali langu lilikuwa kwamba ina maana imerushwa pasipoti ya Czech ikisema ndio wewe.
Imerushwa pasipoti ya Czech, imerushwa pasipoti ya mtoto wake wa kwanza na mtoto wake wa pili na ya kwangu mimi. Kwa hiyo pasipoti nne zimo mitandao.
Kwa hiyo hapa point ni kwamba